Ndoa ya mke mmoja au mitala, na sababu yake ni nini hasa?
Mitala of course, kwa sababu dini inaruhusu, lakini ina raha ukiwapata wanawake wakaelewana, wakastahimiliana, ndoa ya mitala ina raha. Na unajua binadamu huku unapata kidogo, unapata kidogo, ina raha yake.
Unachagua kati ya timu hizi mbili ipi, Simba au Yanga?
Yanga of course.
Sababu?
Timu yangu ya toka utotoni na enjoy kuwa mshabiki wa Yanga. Yani Yanga is everything for me.
Oktoba tunatiki au no reform no election?
Why not? Why not kwenye kutiki? Yani mi ni kada, mi ni purely mwana CCM kiitikadi, tena kwa maana ya ujamaa na kutegemea, na mi nimesomeshwa na hiki chama. Kwa hiyo sipo kwa ajili ya mtu kwenye hiki chama, nipo kwa sababu ya itikadi.
Nani anakaa mbele kwenye gari yako, wife au mama? Na kwa sababu
100% ni mama. Sina haya kwenye swala mama yangu na si, ni untouchable kwangu. Kwa hiyo mama is everything for me.
Naam.
For me, sisemi kwenye kukaa mbele kwenye gari, kwa sababu hata huyo mke yeye mwenyewe nikiwa kwenye hiyo gari hawezi kukubali kukaa mbele kama mama yangu yupo, kwa sababu ya jinsi ambavyo mimi naishi na mama yangu.
Na je, ni bora uwe tajiri mwenye huzuni au ukawa maskini mwenye furaha?
Maskini si jambo jema, lakini kama una furaha kuliko kuwa tajiri ambaye una huzuni, bora ubaki na umaskini wenye furaha. Duniani unaishi ili upate furaha, huishi duniani kwa ajili ya huzuni. Yaani hela yako mwenyewe ikutese, yaani we tajiri una kila kitu afu una huzuni. Ni bora basi niishi maskini ambaye tu najimudu, lakini nina furaha.